Mchungaji wa kanisa la Ukombozi lililopo Matili wilaya Mbinga mkoani Ruvuma, Kenneth Hyera, amewataka washirika wa kanisa hilo kutambua nyota zao na kuzifanyia kazi ili kuendana na mpango wa Mungu dhidi ya maisha ya mwanadamu. Hayo ameyasema wakati akihubiri kanisani hapo pamoja na kuwaombea wenye shida mbalimbali. Karibuni tuungane naye.
Sasa nyota ni nini? Nyota ni kile kitu ambacho Mungu alikupa cha asili ya kimungu ambacho ulizaliwa nacho, ndicho kinachoamua pekee wewe uwe nani. Haleluya. Kama uwe mkulima mzuri wa kuona faida, inategemea hiyo nyota ambayo Mungu aliweka ndani yako. Haleluya.
Amina.
Kama familia yenu ni familia ambayo ya kuzaa watu viongozi wakubwa wenye ushawishi mkubwa duniani kote, inategemea ile nyota ambayo Mungu aliweka ndani yako. Bwana asifiwe.
Amina.
Hata kama kuishi kwenye hiyo ndoa ambayo unang'ang'ana nayo, inategemea nyota ambayo Mungu aliweka ndani yako. Hiyo ndio inaamua hatima ya wewe, uwe mzima au uwe mgonjwa. Lakini kwa bahati mbaya iliyoje, Mungu hakuumba magonjwa kwa ajili ya mwanadamu. Haleluya.
Amina.
Mtu yeyote ambaye anaumwa mfululizo magonjwa ambayo hayaishi, huyu mtu mmoja hana nyota. Mbili, anaishi kuzimu. Magonjwa ndio kuzimu nyumbani kwake. Ikiwa unaumwa, maana yake wewe uko kuzimu. Haleluya.
Amina.
Yaani wewe hujawahi kuona hata nuru hata kidogo. Hujawahi kuona mwanga. Haujawahi kuanza kuishi. Lakini maana Mungu hapa kupitia somo hili, wewe leo unaanza kuona mwanga hata kama mwenyewe hutaki.
Amina.
Yaani utajikuta tu mwanga umeingia.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa nyota ni kila Mungu aliweka ndani yako wewe na ndani yangu mimi, ili kila mmoja wetu akafikia hatima ya pale ambapo Mungu alimweka akaweka. Maana kama ni mkulima, ukawa mkulima, usio mkulima kawaida. Sio mkulima kulima eka moja hapo unanijiita ndio ni mkulima. Wewe unasindikiza ukulima.
Amina.
Kama ni mkulima analima heka kuanzia 600, zeni anaona faida. Jamani, kuna jambo halijakaa sawa. Haleluya.
Amina.
Lakini ikiwa tunaposema mimi ni mzima, una uhakika wa kukaa miaka 10 hujawahi kununua hata Panadol ya shilingi 100. Yaani unatembea tu. Magonjwa unaonaga kwa watu. Yaani unaonaga tu kwa watu. Wewe kwako yanapitaga tu hivi. Maana yake ni nini? Kila ambalo utakuwa unalifanya litakuwa linakubalika. Kwa nini? Kwa sababu ile nyota iko. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa ukiona unahangaika, unateseka, kuna mahali nyota yako imewekwa wewe. Hai. Ile kwa bahati mbaya nyota huwa hivi. Nyota ndio pekee yake ni kitu cha kimungu ambacho alikitengeneza ambacho hakiwezi kuuliwa na chochote. Ila inaweza ikachafuliwa. Ikishachafuliwa inaleta matokeo mabaya. Kama ulikuwa ni mama wa heshima, ile nyota yako ikichafuliwa unageuka kuwa mama wa aibu. Kama ulikuwa ni mfanyabiashara, nyota yako ikichafuliwa unaanza kugeuka mtu wa madeni. Yaani biashara unaona ni kama kituo cha polisi. Kama wewe ulikuwa ni mkulima, nyota yako ikichafuliwa, unapoenda shambani, wakati unafanya kazi, unaanza kunabidi kwenda kwenye kikoba. Yaani kuna karoka anakuambia wewe umechelewa kwenye kikoba, umechelewa kwenye kikoba, acha jembe hapo hapo. Kwa nini? Kwa sababu nyota imebadilishwa matumizi. Kwa nyota inaweza kubadilishwa matumizi. Nyota inaweza ikachukuliwa mahali fulani Ikaenda ikahifadhiwa mahali fulani. Hiyo nyota yako ikichukuliwa mahali A kwenda mahali B ambapo haikustahili kukaa hapo, mwenyewe nyota anaweza kageuka kuwa kichaa. Si kwamba imekufa. Imeenda kuwekwa mahali ambapo haistahili nyota kukaa. Madaktari, nimeenda kwa watumishi wengi wameniombea,